Tunamwachia kazi yake Dube amalizie ukoko wake. Leo ndo tunamalizia malizia tena.
Yaani kwamba leo anamaliza ukoko. Wali ashaula.
Maanake anamalizia. Si alianza kule kwa Lubumbashi. Kwa hiyo leo ngoma hapa. Tunawapiga tunaingia. Na leo hakikisha tukipiga tukichukua pointi 4 basi katika kundi letu hatubakisha hata mtu mbele tena. Mimi ndio nakwambia hivyo.
Yaani kwamba leo mkishinda mkapata pointi 3
Leo tukishinda pointi, tukipata pointi 3 leo tukawa na 4 katika kundi letu sisi, hakuna mtu atakaa mbele, tunafagia wote.
bana.
Sisi hesabu zetu za Kilatini, chini juu juu chini.
Al Hilal unajua na alama ngapi?
Sijui umenielewa? Ukinibishia nibishia, ki utaikuta mbele hiyo.
Yaani leo hii Yanga akipata alama 3
Ukiona leo sisi tumepata pointi 4, hatumbakisha hata mtu mbele yetu.
mnapita naye mnapiga.
Nakwambiaje, hesabu zetu za Kilatini, sisi si wa mwisho, lakini ukigeuza chini juu, sisi tunakuwa namba 1. Lakini wewe huwezi kukubali leo hiyo. Lakini subiri mpaka dakika 90, afu mimi ndo utanikumbuka. Mzalamo aliniambia.
Sema hivi.
Na ukweli kabisa nichokwambia mimi, leo ukiona leo Mazembe kalala katika kundi letu, hatanusurika hata mtu huyo. Huo ndio ukweli kabisa nakwambia, kwa sababu kwanza timu ishawaka, shauri katika level yake, sawa bwana. Ile ndio Yanga tunaijua sisi.
Na hapa katikati walishaanza kuzungumza kwamba bwana Ramovic yule ni kocha wa ligi kuu kimataifa, huko kama kuna mpalia.
Na sisi ndio tulikuwa na mafua kipindi kile na homa, hii tuwasikize majirani wanasemaje. Sawa bwana, kwa sababu katika maisha ukipata mitihani ndio unasikiza watu pembeni wanasemaje, kauli zao, ndio unajua mbaya wako nani, mzuri wako nani. Sisi tunaelewa yote hiyo. Sisi tulizimia, tumezinduka, tulikuwa na homa, homa imeisha, tumewasha moto, gari imewaka. Sijui kama off time atafika leo Mazembe.
Watakimbia wenyewe.
Mimi nakwambiaje, tushajikoki hapa. Mipukupuku ya Chanika ya wapi yote tushaileta hapa. Hatoki asalimiki leo.
Na umo kwenye begi umeweka nini Mzalamo? Sijui ukawa ndio umeweka mipuku.
Sisi watu wakubwa bwana, sasa tutakuja vipi vipi bwana? Sisi watu wakubwa bwana, wewe namna gani?
Ulinzi muhimu kumbe.
Hata utakosaje ulinzi? Wewe
Unanitisha nitakukimbia.
hamna mkubwa akose akiba sana, unakwenda hivi kitototo vipi bwana? Hata dawa ya chembe kwenye mkoba ukose inakuwaje?
Ndio yale alotolewa mapepo mwanamfalme.
Ni sawa ndio. Sasa watu si mchomekea ambaye msitanie sisi tuenda tukamvundika tukamtoa huyu hapo sasa hivi anapiga kazi. Na leo ndio namba 1 anaingia kwenye kamba. Nisikilize mimi ndio naongea hapa.
Umeshaona?
Leo yeye ndio anaingia kwenye kamba, yeye ndio anafungua mkutano leo. Kamuongoa kama utaniuliza baadaye, mpira ukisha nitafute. Sijui umeelewa hapo?
Mwanamfalme Prince.
Yeye ndio anafungua mkutano leo. Tumemwandaa vizuri, leo ndio ataanza kufungua mkutano na watu ukata keki. Sijui umeelewa hapo? Basi ndio iko hivyo.
Na kwa namna ambavyo unaona hamna ngapi? Maana wengine wanasema 3, wengine 1, wengine ngapi?
Leo nisikilize nikwambie. Yaani kuanzia mbili nilivyoota mimi naona hizi goli hizi mbili. Oh, naga mimi unaninaga hapa. Kwa mechi kama nne chache mimi hujaniona hapa. Kweli si kweli? Leo ndo nimetoka hapa, sijui. Hata sikiza kwa mtu anavyoumwa na wewe unaumwa. Sasa wewe kama yule anaumwa wewe kwa nini usiingie mafichoni na wewe? Na wewe unaenda kutengeneza vile vile, ndio maisha yanavyokwenda. Sio unakwenda, ndio maana tumerudi hivi sasa. Atoki leo huyo.
Kwa hiyo leo ni kama salamu kwa timu nyingine.
Mimi nakwambiaje leo atoki huyo. Na tukifagia huyo, kila anayekuja mbele atoki.
Mnapita naye.
Nakwambia utakwenda kwa Ibenge, tunaambia bwana wewe ushafuzu, ukitaka sifa tunacheza mpira dunia leo, unasemaje?
Tunacheza.
Tunacheza mpira dunia, asiyotujua si nani. Hivi leo Afrika nzima leo mitambo yote iko hapo. Hakuna wapi, hakuna wapi. Kwa sababu sisi tunatujua sisi wakorofi katika kundi letu. Yaani mitambo yote leo Afrika nzima iko hapo leo. Lupaso. Ndio hapo sio jikoni. Hao wote hao wakubabaisha tu akisi.
Na upande wa pili pia mnawakaribisha wakitaka kuangalia waje.
Kwa hiyo tunawakataza. Wao sio tuwakataze, hao sio jamaa zetu. Tunaishi nao kila siku, hao jamaa zetu hatuwakatazi, sio tunao hapo. Ingawa wao wanawasaidia watu, wao wenyewe mbavu zinabana akiwa wanawasaidia watu. Si hatujali hiyo. Na waje kuangalia mbungi. Sawa? Na waje hapo waje kuangalia mbungi.
Hamna hiana.
Sisi si hatufungi magoli ya saa 10 usiku.
Tena waje hata na jezi zao.
Si hatufungi na magoli ya saa 1 usiku sisi.
Kuna mtu anafunga magoli saa 1 usiku.
Kuna watu wafunga magoli ya saa 1 usiku na refa ningekuwa mimi sasa hivi washapigana hivi. Hata mimi ningekubali. Mtu anaangushwa huko anaangukia kule, weka pale. Mimi ningegoma ile.
Magoli hayo kwa wananchi
Sisi unafunga huku unachekelea. Sisi tunamfunga mtu huku mwenyewe anachekelea. Ah, bwana jamaa kweli hao wameniweza hawa. Lakini mtu mwingine mbona anafunga watu, watu ambao wanashika kichwa namna hii, zogo na nini, hata yeye inatia aibu kwa timu kubwa. Sababu anataka umfunge mtu, yeye mwenyewe ajue kweli mimi nimefungwa. Na utata hakuna. Wao wanakuambia sasa tumenunua. Sasa jiulize katika akili yako ya kawaida. Mtu ukitaka kuuza mpaka uuze goli 5. Ndio wewe ndio kweli wewe yani unauza mpaka bosi wako anajua wewe ni mwizi au mtu gani? Kuuza moja tu.
Kuuza moja mbili level kimataifa hiyo. Unauza mpaka goli 5. Inawezekana kweli? Hata sisi tunapipa hela. Au benki iko mgongoni. Sasa sisi kama sisi tunanunua, tutakutana na wao. Kwa sababu wao hawajui kama wao timu yao mbovu.
Na mnawatamani?
Wao hawajui kama timu yao mbovu. Ila tukikutana sisi tutasikia sema Ngungu hatumtaki, tuachie timu yetu. Hata sisi hatuko huko. Watengeneze kabisa hivi sasa hivi. Ndio pia kuna shida. Wao waache tu wajipige pige, tutawakamata tu. Sisi gari shawaka ile. Hata tusubiri mtu, tusubiri tu. Kimya kimya sisi. Akichukua tano tunavunja tena timu ile. Na akichukua tano ndio ajue kama ile timu mbovu, lakini leo hawezi kujua kama yani Simba mpaka Simba ile mpaka itoke wadudu ndio ajue kwa ile timu mbovu. Lakini vipi? Hawezi kujua. Sasa wewe ni
Hebu waambie kwa Kizaramo kwamba leo wananchi hapa wanamkanda Mazembe.
nawalongela vino mulikutali yose kwenu keni ya bei na muli ya bei mlolengani na mtegeleze ngani. Leo Mazembe alawa ano.
Bana,
Wengine wanajua wao fikiri wote, wengine tuta mjini hapa. Kama hawa sukuma wengine hawa kwenye gari ya ng'ombe, hawatani zangu wa sawa bwana. Hawa hawezi kujua kile wengine hapa.
hebu ipige tena ile kwamba
Nakwambiaje, nawalongela vino walikutali wakwenukia bei na wale wa bei wategeleze ngani. Leo Mazembe kwa alawa katika Lupaso, uwanja wa Lupaso leo Mazembe kwa alawa leo. Tena asubuhi asubuhi anaondoka mapema.
maana yake
Maana mbele mliokuwa mbali msogee karibu na mliokuwa karibu msikilize sana. Sawa bwana, leo Mazembe atoke katika uwanja wa Lupaso. Sasa mimi nachimba dawa na kingira chake. Nasema afu nakutajia maana yake nini. Hebu mtani wangu ile mbona mkaribishi bwana? Unakuwa na roho mbaya bwana.
mtani njoo bwana.
Mkaribishi bwana, njoo bwana.
Mtani njoo kwa Mzaramo bwana, yeye amekukaribisha vizuri kabisa.
Wajua mi namsikiliza tu ndugu yangu anachokiongea. Yanga mi siwezi kuzungumzia mabaya sana. Sawa? Kwa hii hatua tuliyofikia, mi Yanga siombei dua baya wala nini.
Akili anazo. Akili anazo. Ndio.
Mi naomba leo kama wanaweza kushinda wao washinde.
Wewe una
Hayo mashindano sina yana yote. Mimi nimekuja kuangalia game, sina vurugu ya na mtu wala nini. Mimi leo Yanga nataka waende
Mwana sports.
na umevaa uzi wa kimataifa.
wapige pira. Nimevaa uzi wangu. Uzi inamaanisha kwamba mimi sina damu damu, lakini Yanga leo mimi namwombea heri tu dadangu.
Mwana sports.
Sina dua baya na Yanga kwamba ashindwe wala nini.
Namna hiyo.
Mimi naomba aende tu.
Namna hiyo.
Akicheza mpira aliyocheza mechi zilizopita zile nne za nyuma, leo Yanga anaenda. Kwa hiyo mimi namwombea heri tu, apige ule mpira aliopiga nyuma, inshallah imeisha.
Au vipi? Biashara imeisha. Leo utazidi ule.
Haina shida ndugu yangu, mimi nakuombea heri.
Umesikia? Leo sisi leo ndio je.
Wewe nenda tu ndugu yangu.
Yaani kama uko mahakamani mtu sawa bwana, jitetee unatoka mbio. Ndio leo. Kwa sababu leo judgment tukimwacha leo.
Haina shida.
Yaani leo tukimwacha leo maana tutashinda wapi sasa kaburini?
Kama kweli mtapiga zile pasi zenu, gusa achia twende kwao, basi mtashinda.
Nakwambiaje? Na leo kocha wetu katuambiaje?
Basi haina shida.
Umesikia?
Moto ile unaijua gusa.
Anajua.
Nenda kwao, ile wataweza, ila wakianza kumwachia sijui nani Aziz Ki sijui achezee, hiyo watafeli.
Hakuna leo.
Hiyo wapige gusa achia twende kwao watashinda.
Yanga hana mfumo wa kuchezea.
Leo toto football leo.
Kwa hiyo mpira basi haina shida mtani.
Ah sawa leo.
Mimi nakutakia heri.
Leo toto football yani leo.
Haina shida.
Kocha wetu kasemaje?
Kwenye haya mashindano mimi nakuruhusu wewe nenda.
Kocha wetu sikiliza nikwambie.
Ila huku ligi kuu, huku babu no.
Hapo hawajui hao.
Sikiliza nikwambie. Wewe ndio unataka kuleta shida wewe. Yaani huku ndo mbavu zinabana huku.
Huku mimi lazima nikwambie ukweli. Ligi kuu mimi naomba nikwambie ukweli. Yaani hii pointi moja, babu mimi unikuti.
Point.
Ah, wewe mwenyewe mtuhumiwa.
Hilo
Wewe mwenyewe mtuhumiwa wangu. Wewe mwenyewe mtuhumiwa wangu.
sawa. Sawa.
Ah, sipate vipi pointi moja?
Ila mimi nakwambia, yaani mimi
Hiyo pointi moja wanayo
Haya sasa sikiliza
unipati.
wao.
nikwambie. Wewe piga watu zako na mimi nipige watu
Wanayo wao pointi moja.
Sawa.
zangu, alafu tukutane mimi na wewe.
Yaani mimi nakwambia hivi, hata nikutane na wewe, tilipu hii mimi sijifungi.
Kwa sababu sisi tukikutingisha
Hilo utambue.
ujifunze sababu gani?
Sasa kama
Sikiliza nikwambie.
Tilipu hii sijifungi.
ujifungi unafungwa.
Nisikiza nikwambie.
Mimi lazima nikwambie ukweli.
Nisikiza nikwambie.
Tilipu hii sijifungi.
Simba shida yao ni moja, Simba shida yao moja. Ukishinda barazani kwao dakika 10 tu, lazima utie mpira kwenye nyavu wenyewe. Unaona unapotezea muda.
Dakika 10 zote za nini?
Yaani ukikaa dakika 5 tu
Ndio maana nimekuambia
Tano.
ukishinda pale inapiga katika.
hivi, tilipu hii mimi babu sijifungi. Wewe funga ndoto zako, mimi nafunga ndoto zangu, afu wanaume wawili tukutane katikati.
Kwa nini? Kwa nini? Ah, mimi nina wakubwa sio watoto. Wewe ndio una watoto. Na wewe toka ulivyozaliwa
Basi inshallah. Tuombe dua ndugu yangu.
Nakwambia nani ngoma ya watoto inakesha.
umesikia lini? Sasa nikwambie. Wewe toka lini ulivyozaliwa umesikia mtoto dawa? Unaambiwa mkubwa dawa.
Tusubiri babu. Hilo limeisha, tusubiri inshallah.
Sio mtoto dawa. Tusubiri
Utachezaje na watoto wadogo?
Tusubiri.
Bado hujaamini eh?
Haina shida, haina shida.
Haya.